Sanaa ni ufundi au ustadi wa kuwasilisha fikra za binadamu. Kwa hiyo kazi ya msanii ni kuwasilisha fikra za binadamu, ni kushauri jamii. Msanii anayejiita msanii asiposhauri jamii, asipowakilisha fikra za binadamu, huyo sio msanii. Nadhani mpaka hapo nitakuwa nimejibu swali lako. Asante. Mimi ni msanii wa movies kwa sababu ufundi wangu unaelekea sana kuigiza, na kama sanaa inavyosema ni ufundi ama ustadi wa kuwasilisha fikra za binadamu. Kwa hiyo ufundi wangu mimi unaelekea kabisa kuigiza. Kwa hiyo hapa nilipo ukiniuliza swali yoyote hili kuhusu kuigiza nitakujibu, tofauti na mziki. Kuniuliza swali kuhusu mziki nitabaki kuwa bubu na hatutofika mbali. Kwa hiyo ndo hivyo, mimi ni mwigizaji kwa sababu ufundi wangu unaelekea sana kuigiza. Ni muhimu sana jamii kunisapoti kwa sababu tunafanya kazi hii kwa sababu ya jamii. Niko hapa kwa sababu ya jamii. Kila ninachokifanya hapa ni kwa sababu ya jamii. Kwa hiyo jamii inaponisapoti inanipush niendelee. Isiponisapoti inanilegeza, ina maana inanivunja miguu, inanifanya nikate tamaa. Kwa hiyo sapoti ya jamii ni ya muhimu sana. Isiponisapoti, yani kuna 100% ya mimi kushindwa, siwezi kuendelea. Sanaa tunaifanya kwa sababu ya jamii. Kwa hiyo tukikosa sapoti kutoka kwa jamii, sioni faida ya kuendelea kutengeneza filamu, kwa sababu tunagharimu pesa nyingi sana katika uandaaji wa filamu. At the end of the day unajikuta kwamba hujarudisha hata dala moja. Sasa faida iko wapi? Aidha kuna faida gani ya kuendelea kutengeneza filamu wakati haikurudishi kitu? Kwa hiyo hiyo ndio sababu mojawapo kabisa ya kunifanya mimi niache kutengeneza filamu. Asante. Sio kuacha kwa sababu amenikataza. Hapana. Endapo atakuwa na sababu za msingi, of course yes, naweza kuacha kuigiza. Asante sana kwa swali. Unajua, kwanza kabisa Mkristo kama Mkristo anayesimama katika neno hawezi kumjaji mtu mwingine. Nikitaka kumaanisha kwamba kuna Wakristo ambao wanajielewa na kuna Wakristo wasiojielewa. Kuna Wakristo ambao wako imara katika neno na kuna Wakristo ambao ni wachanga katika neno. Hivyo basi, Wakristo wanaoamini kwamba kuigiza ni dhambi wako wrong. Na kama ni kweli, basi waliocheza picha ya Yesu walifanya dhambi. Asante kwa swali.